Wagonjwa wanaofika katika vituo vya matibabu kaunti ya Tharaka Nithi wanahofia maisha yao baada ya wahudumu wa afya kukataa kuwahudumia. Wahudumu hao wamekuwa wakifika kazini lakini wamekataa kuwahudumia wagonjwa, wakidai serikali ya kaunti hiyo imekataa kutii mkataba wa makubaliano waliotia saini mwezi Agosti mwaka huu.
There is a standing notice to all 47 counties. So we will not be giving any strike notice. There is a standing notice that by 5th of every month, salary must have been paid. And specifically for this county, we have a written agreement. Si tulileta hapa siku ile? Yes. Sasa kama sahi hawajalipa mshahara na tuko na written agreement na tuko na standing notice, wanataka tufanye nini?
Wagonjwa katika hospitali hii ya Chuka hawana wa kuwahudumia, huku baadhi wakidhamiria kuhamia hospitali nyingine katika kaunti jirani kwa kukosa matumaini. Aidha, wahudumu wa afya wanashikilia kwamba hawatasitisha mgomo wao hadi watakapolipwa mishahara ya mwezi wa Oktoba.
For how long are we going to be looking for salaries in this country? Have we gone back to being local government? Na hii ndio style kila mahali Kenya, not only you. Even Bungoma has not paid, even Embu has not paid, even Meru has not paid. But people are getting, watu wameanza kuchoka na tunasema enough is enough. We must find a long lasting solution.
Serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi ingali kuzungumzia mgomo huo.